Saum ambayo inatakiana iendelee, kwa sababu ibada kwa Muislamu ni zenye kuendelea. Kuna saumu ya 6 tu Shawwal ambayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ameihimiza. Anasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, masama Ramadhana thumma atba'ahu sittan min Shawwal fakaannama sama ad-dahr, yule mwenye kuufunga mwezi wa Ramadhani kisha akafuatishia siku 6 katika mwezi wa Shawwal, kana kasiyami ad-dahr, huyo anakuwa ni kama yule aliyefunga mwaka mzima. Wewe unakuwa kana kwamba umefunga mwaka mzima ukifunga somu ya 6 ya Shawwal. Lakini hapa wanawachuoni wanasema man sama Ramadhana, yani kulla, atakayeufunga mwezi wa Ramadhani wote, kuonyesha kama wewe una deni haujalilipa bado, basi unasisitiziwa ulilipe kwanza deni lako. Ukishalilipa deni lako, basi endelea kuifunga hiyo 6 tu Shawwal. Baadhi ya wanachuoni wanasema hakuna neno, unaweza ukaanza na 6 kisha hiyo Ramadhani ambayo umeiacha, kama unadaiwa 10, 15, ngapi, utakuja kuzilipa hata baada ya Shawwal. Lakini al-aula wal afdal, lililokuwa bora ni wewe kukamilisha deni lako mahma statata, maadamu uwezo unao, lipa deni lako. Unadaiwa 3, 5, 6, zilipe, alafu ingia katika kufunga siku 6 za Shawwal. Lakini pia inawezekana mtu akajiuliza kwamba je, ni wajibu ufunge mfululizo? La yajib dhalik inda alulama almuhaqqiqin, bal inda jumhurihim, sio wajibu kufunga kwa mfululizo, bali inawezekana ukafunga leo ukaacha kesho, ukaacha kesho kutwa, ukaja kufunga tena siku nyingine huko mbele. Inawezekana. Utaratibu huo ni utaratibu sahihi, wala sio wajibu kufunga kwa kuzipatiliza kwamba zote uzifunge mfululizo, sio wajibu kufanya hivyo. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, yako mengi ya kueleza kuhusiana na 6 tu Shawwal, lakini haya machache ambayo tumeyagusia yanatosha, na mengine nadhani mtayasikia katika durusi mbalimbali, kwa sababu Shawwali bado tuko nayo. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana zidna ilman warzuqna fahma birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.